JetBlue Airlines imethibitisha kuwa ndege 1801 iliondoka kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa John F. Kennedy mjini New York Jumatatu majira ya saa 11 na dakika 10 jioni, ilitua katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Fort Lauderdale Hollywood. Kama ilivyotarajiwa, masaa machache baada ya kutua, ukaguzi wa baada ya ndege ulianzishwa. Hata hivyo, wakati wa kusafisha, maafisa waligundua miili miwili iliyokufa. Kwa mujibu wa CNN, chanzo kisichojulikana kilitoa taarifa kwa ofisi ya sherifu wa kaunti ya Broward kuhusu ugunduzi huo. Mtu huyo alidai kuwa wafanyakazi wa geti katika eneo la kutua ndege aliyekuwa wa kwanza kuona miili ya wanaume hao wawili. Afisa huyo alieleza kwa wengine alikubali kuwa wanaume hao walikuwa Signal 7. Hili ni neno la msimbo ambalo vyombo vya sheria hutumia kumaanisha mtu aliyekufa. Baada ya taarifa hiyo, wahudumu wa dharura walitumwa mara moja katika eneo hilo na ndipo wanaume hao walipotangazwa kufariki dunia. Kerry Code, mjumbe wa ofisi ya sherifu wa kaunti ya Broward, alisema kuwa uchunguzi wa maiti unaendelea. Hii itasaidia kubaini chanzo cha vifo vyao na pengine kugundua majina yao. Kwa sasa mamlaka zimesema kuwa miili hiyo tayari ilikuwa imeoza. Licha ya uchunguzi unaoendelea, uwanja wa ndege ambapo ndege ilitua bado unaendelea kufanya kazi. Idara ya usafiri wa anga ya kaunti ya Broward imethibitisha kuwa hakuna mabadiliko katika njia ya uendeshaji. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.